Ndio ile jamaa akamwambia hivi, tunakupa dawa, ukishafika mpaka kwenye nyumba yako utafanya moja mbili tatu, alafu utamuona live na watakuona live na mtaongea naye live yule mtu. Umeona? Asi. Kumbe ile jamaa bana akawaga amekuja.
Yeah.
Alivyokuja hiyo siku kweli hiyo siku alikuja ni tofauti na anavyokujaga siku zote.
Mm. Yeah.
Umeona alivyokuja hiyo siku, kwanza alivyokuja akafika akafungua mlango wake vizuri, akafungua madirisha.
Mm. Mm.
Yaani kitendo yeye cha sikujua alifanya mambo gani huku nje kabla hajaingia ndani.
Yeah.
Hasa mimi mwenyewe nilikuwa ndani, lakini ile kuchungulia nje nikaona anakuja.
Aha.
Na ninajua tu kabisa hata kama akija hawezi kufanyaje kuniona sana.
Kwa hiyo unajiamini tu. Okay.
Muone.
Mm.
Ni kitendo cha kufungua tu hivi mlango.
Mm.
Nilikuwa nimekaa mimi kwenye kochi hivi.
Yeah.
Najua tu si atapita ataangalia mambo yake atafanya nini. Kitendo anafungua tu hivi mlango.
Yeah.
Mimi sina muangalia hivi.
Mm.
Ni akasimama mlangoni akaniangalia hivi.
Eh, mkatazamana.
Nikastuka.
Mm.
Ameniona. Unajua nilifikiria mambo mengi sana.
Yeah.
Pale nimekaa ameniona. Nilipotaka kustuka hivi akaniambia, kustuka anaongea, kijana, usiogope.
Mm.
Mimi ni mtu mwema sana.
Okay.
Akaanza kuniambia hata siku ile nilivyokuja hapa.
Mm.
Akaanza kuniambia nilikuona vizuri tu.
Mm.
Ila nilikuhurumia, hauna pa kulala.
Yeah.
Nikaona sasa hata nikikufukuza humu ndani sio vizuri.
Okay.
Akawa ananiambia hivyo, nikaona nikuache tu.
Mm.
Ila leo nimeona nije.
Yeah.
Sababu nimekaa nimejifikiria huko. Nimeona bora nije nikuchukue twende tukaishi sehemu fulani ambayo huko kule nanili Musoma kule kuna mazingira mazuri, na kwa tatizo hilo ulionalo mimi nitakusaidia.
Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja pale atakusaidia na utapona vizuri.
Mm. Mm.
Na mimi nikiongea ananisikia.
Mm. Wote mnaelewana. Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi nilichomwambia nikamwambia hivi, mzee, sidhani kama itawezekana, sababu nimetembea sana.
Mm.
Yaani na mpaka kufika kuniona nimeingia humu mwako,
Mm.
nimekwepa mambo mengi huko nje.
Okay. Mm.
Na mpaka huu muda unavyoniona hivi, mpaka huu muda sina mbele, sina nyuma, na sijui haya matatizo nitatoka lini, na sijui haya matatizo yataniisha lini, na sijui haya matatizo nitayakwepaje.
Yeah. Mm. Okay.
Akaniambia, kijana, tulia, mbona mimi nimekuona?
Mm.
Nina uwezo gani mimi wa kukuona? Huo uwezo nimepewa na yule mzee.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa mbona mimi nimekuona? Ni kwa nini tunaongea live?
Okay.
Sasa alivyoongea vile, nikasema labda ni kweli.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Labda ni kweli. Sijakaa sawa hivi. Mara nikaona akatoka nje, akaenda mpaka kwenye gari yake.
Mm.
Umeona? Akawa alikuwa na hiyo, sijui alipita sokoni, sijui kama vile kuniletea zawadi, sijui vyakula.
Yeah. Mm. Mm.
Nikamwona amenunua nanasi, alikuja na nanasi.
Mm.
Basi akaja na maembe, yani kuja na matunda matunda tu.
Okay.
Akafika akaniambia, kijana, mimi najua una njaa, ndicho maana una wasiwasi na mimi, ila ondoa wasiwasi na mimi.
Mm. Okay.
Ningekuwa mimi na roho mbaya, mbona humu ndani ningekufukuza?
Mm.
Kuwa na amani, jua utapona.
Mm.
Ananiambia watu wapo wa kukusaidia, ila haujampata wa kufanyaje, wa kukusaidia.
Yeah.
Akaanza kuniambia hivi, utatembea kwa waganga wengi sana, karibia 100, ila yupo huyo tu mmoja ambaye anayeweza kukusaidia, na mimi namfahamu, nayo matatizo ulionayo wewe na mimi nimeshayapitia, na alinisaidiaga huyo mzee.
Mm. Mmoja. Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa alivyoongea kwamba hivi na yaya matatizo alishawahi kuyapitia pitia na akasaidiwa na huyo mzee. Alafu kitu kingine alivyofika tena akaniona live na mimi nikamuona nikastuka.
Mm.
Nikasema huyu brother atanisaidia huyu. Muone akakatakata pale matunda
Mhm. Mm.
kaweka kwenye sahani, ndani tuko wawili tu.
Okay.
Tumo wao wawili tu.
Wawili. Mm.
Sababu kwa kule nje ile nyumba sababu si hakaipo, haifanyiwi usafi.
Eh.
Ina maana manyasi ni mengi yamezunguka mpaka nyumba ile nzima.
Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo hata mtu mwingine akipita anajua labda hii nyumba ishaga telekezwa.
Okay.
Umeona, ila mle ndani kuna vitu ambavyo vile vitu kumbe yule jamaa anapigaga kule, vitu vingine vikimjaa kule anakuja na weka stoko.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Tukala pale matunda, tukawa tunaongea ongea. Asi kushtukizia yule jamaa kumbe alikuwa anavuta na sigara.
Mm. Au jamaa.
Akawasha na sigara pale, akawa anavuta pale.
Mm.
Asi na mimi nikawa nakula pale matunda. Ananiambia, kama unavutaga na sigara sema tu, usiogope.
Mm.
Ananibembea, yani usiogope, kuwa na amani kabisa. Na mimi sasa nikamwambia, nikaanza na kumuita sasa, nilikuwa namuita brother, nikabadilika sasa, baba, mimi siogopi.
Mm. Yeah.
Tunaenda wote.
Okay.
Nilivyosema tunaenda wote.
Mm.
Nikasema yeye tunaenda wote, akafurahi.
Okay.
Akafurahi.
Mm.
Nikala yale matunda nikamaliza pale. Alikuwa amekuja na maji kwenye madasa, nilikuwa na madasa ni mawili ama makubwa makubwa.
Mm.
Akanipa moja tukanywa.
Mm.
Basi akaniambia vipi, tuondoke? Nikamwambia haina tatizo.
Mm.
Muone.
Mm.
Ila sasa mimi nguo zangu nilizovaa ni chafu chafu.
Okay. Mm.
Muone, sio nzuri. Ila kwa ulimwengu, kwa mimi nilivyo, mimi naona ni kawaida tu sababu najiona ni mimi kama mimi.
Sawa.
Muone.
Mm.
Basi akaingia mle ndani mwake kulikuwa na makabati ya manguo yamerundikwa hivi mengi, masuruali, viatu.
Mm. Yeah.
Akanitolea suruali moja akanipa, hemu vaa hii. Nikavaa, akanipa na shati, akanipa na viatu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasema sasa huu ndio msaada sasa. Umeona?
Mm.
Tukapanda gari
Mkaenda.
tukaenda. Basi moja kwa moja tukaanza safari ya kwenda wapi?
Kwa hiyo ulikubali.
Ilibidi nikubali kufuatana na alivyonishawishi na maneno matamu aliyoniambia.
Mm. Kwa nini wewe ulikubali? Nini kilikushawishi pale?
Cha kwanza kilichonishawishi nikakubali,
Mm.
alinihakikishia kwamba hivi bwana, wewe utarudi kwenye hali yako ya kawaida na kila mtu atakuona.
Mhm. Mm.
Na akaniambia kwamba hivi mimi mwenyewe ningelikuwa sina nguvu za yule mzee wangu yule yuko kule ambaye ninayemfahamu,
Mm.
nisingeweza kukuona. Na huo uwezo wa kukuona wewe live, tunaongea sauti natoka na nisikia na kusikia, ni ajili ya yule mzee.
Mm. Okay.
Ni kweli ndio ikabidi nikubali, sababu siku zote naongeaga sana na watu wengi, lakini hawanisikii wala hata hawanioni.
Mm. Ah. Mm. Sawa.
Lakini nilipokuja kukutana na yule jamaa nilikubali, kwa sababu kwanza yule jamaa yeye sio mganga, umeelewa?
Mm. Sawa.
Ni mtu tu ambaye ni wa kawaida, ni tofauti na wale ambao nimeshazoea kuwa naenda kwa waganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Kweli unaweza ukafika mganga akakuona, ila yule sio mganga, ni mtu binafsi.
Okay.
Ila kwa vile yule mtu binafsi na yeye alikuwa na mambo yake anayafanya, mambo yake ya kupitia kwa waganga wengi sana, kwa wachawi wengi sana, na mambo ya kishirikina shirikina sana yule jamaa.
Mm.
Sababu yale mambo ya kishirikina alikuwa anayapelekea na kwenye upande wa kuiba ng'ombe za watu, sababu alikuwa ni mwizi sana.
Alikuwa mwizi. Okay.
Ndio nikawa nimekubali kupitia hiyo kauli kwamba kuna mtu atakusaidia, yupo.
Mm. Sawa.
Ndicho kilichonipendeza.
Okay, sawa. He, elezea safari.
Basi nikamwambia haina tatizo. Tukaanza safari.
Mliondokaje?
Kwanza kwa muda tulivyokuwa tunaongea,
Mm.
ndio nilikuwa namalizia kula yale matunda aliyokuwa ameniletea.
Eh.
Ndio akawa ananiambia kula, usiogope, wewe kula.
Mm.
Na kweli Kitu kingine nilichokuja kukubali kwamba huyu anaweza akaniokoa, kufika kuniletea chakula na nikala.
Mm. Sawa.
Umeelewa?
Mm.
Lakini watu wote niliopitia wote hakuna wa kuweza kunipa chakula hivi, sababu anioni.
Mm.
Lakini yule alikuwa na uwezo wa kunipa chakula na tunaongea naye.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hicho ndicho kilichonishawishi kupitia kwa yule jamaa.
Sawa. Okay.
Nilipomaliza kula yale matunda pale vizuri, akaniuliza umeshiba? Umeshiba vipi? Twende. Nikamwambia ina tatizo, twende.
Mm.
Tukawa tumeondoka, tukapanda. Yeye alikuwa na gari yake Lava 4
Level 4.
nyeupe hivi.
Okay.
Tukapanda, safari ikaanza.
Mm.
Ilikuwa ni mida kama ya saa 3 asubuhi nakimbilia saa 4.
Mm.
Chuma ikaimba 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 ikaimba. Sasa ingawaji ilikuwa ikimbiko ile kwa sana, ilikuwa ina mwendo tu wa kawaida.
Mm.
Kidogo tukafika muda naenda.
Mm.
Tulifika kwenye saa 9 hivi jioni. Sababu tulikuwa tunaenda tunapiga story, tunafanya nini. Kwa alikuwa na ule mwendo tu wa kawaida, sio ule wa huu, amna.
Sawa. Mm.
Na tulipokuwa tunaondoka, wazo langu kubwa nilikuwa najua kabisa kwamba labda tunavyoenda hivi ananifikisha moja kwa moja wapi?
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa yule mzee aliyeniambia.
Ah. Mm.
Tukatoka tukafika Musoma pale.
Mm.
Pale Musoma mjini tukafika.
Mhm.
Tulipofika pale kuna kibarabara tena kipo hivi, sijui kimeandikwa mtaa gani, mitaa ndio mimi nimeshaisahau.
Yeah.
Tukapita kile kibarabara ni cha vumbi.
Mhm.
Kile kibarabara tukakimbia kama masaa tena mawili mpaka tukafika pale kwake.
Mm. Sawa.
Tulipofika pale kwake, tulifika pale kwake muda kama wa saa 12 jioni inaendea saa 1. Tulipofika pale tukashuka. Nilipomaliza kushuka, lakini kumbe yule jamaa alikuwa na familia.
Mm. Hakuna familia. Okay.
Alikuwa na mke mmoja
Mm.
na watoto kama watatu tu hivi.
Sawa.
Wa kike walikuwa ni wawili, wa kiume alikuwa ni mmoja.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa na nyumba moja. Amejenga nyumba moja ila ni kubwa, ina vyumba vingapi?
Mm.
Vitatu.
Mhm.
Vinne.
Okay.
Alikuwa na vyumba vinne.
Mm.
Kimoja alikuwa analala yeye na mke wake.
Mm. Mm.
Kingine kile kimoja walikuwa wanalala wale watoto wa kike.
Mm.
Umeona? Kile cha tatu kalikuwa kanalala kale ka kiume.
Okay.
Sababu katoto mtoto wa kiume huwezi kulala na madada zako.
Ndio.
Unaona? Yes. Kile kingine cha nne ndio kilikuwa tu kiko special labda kwa ajili ya mgeni amekuja. Umeona?
Yeah.
Labda kama ni wawili, watatu au wanne.
Mm.
Sasa kama watakuja wageni wanne au watano, basi wengine wanaweza wakalala na huyo kijana wa kiume au wengine watalala kwenye hichi chumba.
Mm. Sawa.
Umeelewa hapo?
Mm.
Haya. Tukafika pale, mimi nikawa nimeshuka, mimi nimesimama hapo.
Umesimama. Mm.
Tuliposhuka tu hivi nikaona familia yake imekuja, ikampokea vizuri, ikafurahia. Asi. Kulikuwa na vidude dude alikuwa amevinunua nunua, akafika watoto wakabeba, wakapeleka ndani.
Mm.
Akaja pale na mke wake wakasalimiana za huko, nzuri nzuri.
Mm.
Sisi tupo. Asi.
Mhm.
Lakini mimi hawanioni. Anayeniona tu ni yule jamaa.
Basi peke yake. Mm.
Wala hata kuambia kwamba bana nimekuja na mgeni, hamna.
Mm.
Wala hata kuambia bana leo labda nina mtu mmoja nimekuja naye, hamna.
Yeah.
Naone, ina maana hata yeye mwenyewe ile familia yake kiufupi aliificha.
Mm.
Hakutaka kuiweka wazi kwamba nina mtu ambaye hivi na hivi, hakutaka kuambia.
Yeah. Sawa.
Na hii ilikuwa asili yake. Akafika akaingia ndani na mimi nikaingia ndani mwake humo, akawa tu ananifanyia tu hivi kama ishara fulani tu hivi.
Mm.
Nikafika nikakaa kwenye kochi lake hapo, kulikuwa na kiti, nikakaa na familia yake iko hapo.
Mm.
Basi
Mm.
kwa baadaye nikaona wakaivisha chakula hapo, wakakaa wakaanza kula.
Mm.
Walivyokaa wakaanza kula, lakini jamaa kwa anageuka tu hivi ananiangalia.
Mhm.
Na kwa anakula anageuka tu hivi ananiangalia.
Mm.
Basi kwa baadaye ikafika jioni saa 1 imeshaenda giza, giza limeingia.
Mm. Okay.
Basi ila akijua jamaa na mimi nakula, ila pale hakutaka kusema kumwambia labda mke wake bana, hem nikatie chakula labda na mgeni wangu.
Yeah. Mm.
Hakutaka kuliongea hilo, sababu lazima angemuuliza mke wake mgeni gani, mbona haonekani?
Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Kwa baadaye sasa yule mke wake akawa ametoka nje. Alipotoka nje ndio sasa akanichukua akanipeleka kwenye kile chumba cha wageni kile.
Yeah. Okay.
Ndio nikafika nikaingia humo. Nilivyoingia humo nikaona tu ananiambia kaa tu humo humo.
Mm.
Umeona? Nikaingia mle nikakaa, akarudisha mlango.
Mm.
Sijakaa kidogo zaidi, sijui alimpiga pigaje yule mke wake na nili chakula, sababu alikuwa amepika wali.
Mm.
Akaja na lisahani limejaa hivi.
Oh, okay.
Umeona? Akafika tu akanitengea. Yes, ananiona.
Yeah, yeah.
Akafika akanitengea pale kwenye meza, akaurudisha mlango, akaniambia yakuta unakula, usiwe na wasiwasi kabisa.
Mm.
Hapa ndio umefanyaje? Umefika, mambo yote kama kawaida.
Sawa.
Nikaridhika jamaa yangu. Sikuwa na pressure kabisa sasa. Nikijua kabisa sasa huku labda hapa tutakaa kwa baadaye, kuna sehemu sasa atanipeleka kwa mzee. Asi. Ndio nikajua kwamba labda atanipeleka kwa yule mzee.
Mhm. Mm.
Sasa sikuwa na pressure. Tukakaa pale, wakakaa kule na familia yake, wakakaa mpaka ikafika saa 2 usiku, makaribia kwenye saa 3.
Mm.
Asi. Kwa baadaye jamaa ndio akaja sasa kwenye kile chumba nilichokuwa mimi.
Mm. Okay.
Akaingia, akafunga komeo kwa ndani. Tukakaa sasa pale.
Mm.
Ndio akaanza kunielezea, bana, mimi nataka nikusaidie kitu kimoja, ila na wewe unisaidie kitu kimoja, tusaidizane.
Mm. Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Nikasema tusaidizane. Akasema eh. Nikamuuliza kitu gani?
Mm.
Akaniambia mimi bana, mimi ni mfugaji.
Mm.
Unaona alichoniambia?
Yeah.
Mimi ni mfugaji, ila mifugo yangu yote imeibiwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ila sasa mimi nilichokuwa nataka, ananiita kijana wangu, nilichokuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Kwa vile wewe huonekani
Mm.
na mimi hii mifugo yangu imeshaibiwa, na uhakika wewe unaweza ukafanyaje?
Mm.
Ukanisaidia. Ukinisaidia tu hilo jamaa yangu, mifugo yangu ikarudi, mimi nafanyaje?
Mm.
Nakupeleka kwa huyo mzee,
Okay.
kwa huyo mtaalamu wake.
Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Nikamuuliza swali kwamba hivi, je, wewe hauwezi?
Mm.
Akaniambiaje? Mimi siwezi kitu kimoja.
Mm. Yeah.
Wale jamaa wana silaha nyingi, na wale jamaa hawalali.
Yeah. Mm.
Wale jamaa waliiba ile mifugo yangu, kwanza wana kikosi kikubwa ambacho mimi kama mimi tu siwezi kufika pale kwa wale watu, wataniua.
Yeah. Okay. Mm.
Kwanza nimejaribu mara ya kwanza kwenda kujaribu kufuatilia, wakanifukuza na mishale, nikakimbia.
Mm.
Ila ningelikuwa na uwezo kama wa kwako ambao unaenda wakuone, ningekuwa nimerudisha mifugo yangu.
Mm.
Nikamuuliza mara mbili mbili, nikiweza kweli utanipeleka kwa huyo mzee?
Yeah.
Akasema tena huyo mzee hayuko mbali, yupo tu hapa hapa karibu karibu.
Mm. Okay.
Ila mimi nilichokuwa naomba unisaidie kitu kama hicho jamaa yangu.
Mm.
Nikamwambia ina tatizo hiyo, mbona kazi ndogo, ila uwe na uhakika kwamba na ufanyeje, unisaidie.
Mm. Mm.
Mimi sipendi kuwa kwenye hii hali, umeona?
Mhm. Mm.
Ila basi tu kwa vile nilidumbukia kwenye hili dimbwi, jinsi ya kutoka nimeshashindwa.
Mm.
Kwa sasa hivi nimeshabakia kuwa napelekwa pelekwa tu.
Mtu anavyotaka ananipeleka, anavyotaka nakubali.
Yeah.
Mtu anavyotaka ananipeleka, sababu sina njaa.
Ndio.
Sina jinsi ya kukataa kwamba nimeshiba. Hapana, siwezi kukataa nimeshiba huku na njaa.
Yeah.
Naona ninaumwa, siwezi nikakataa kwamba vidonge eti mimi sinywi ambapo naumwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima nikubali kila kitu ninachoambiwa.
Ndio.
Tukakaa. Hiyo siku ya kwanza
Mm.
akaniambia bana, inabidi twende sasa usiku kwenye saa 9 hivi.
Usiku. Okay.
Ila twende tu nikafanyeje, nikakuoneshe mazingira ya mifugo yangu ilipo.
Mm.
Akasema haina tatizo. Tukaamka.
Mm.
Tulipotaka kuondoka hivi, tulipotaka kuondoka tu hivi, nikaona mke wake naye akainuka, anamuuliza mume wangu, usiku unaenda wapi?
Mm.
Au unataka tena kwenda kuchukua ile mifugo wakuue?
Mhm.
Akasema hapana, kuna kitu tu naenda kukiangalia hapa porini, kinaweza kikanisaidia hicho kitu.
Mm.
Muone.
Mm.
Akamuuliza kitu gani? Akasema haina tatizo, mke wangu wewe lala utulie, mimi si mume wako.
Mm.
Akaanza kuongea naye Kikuria hapo.
Yeah.
Na si unajua Wakuria wanavyoongeaga, sijui ni nini, mama koku, sijui mama nani, sijui yani Kikuria kile tunajua wanavyoongeaga, yani sauti wanatoa kama vile ni ya ukali ukali, lakini ndio anaongeaga hivyo kawaida yake tu.
Yeah. Yeah. So.
Umeona asi. Yule mama wa watu kweli akarudi ndani. Ile kurudi ndani tukaondoka na jamaa.
Mm.
Tukaenda.
Mhm.
Tukafika sehemu. Tulipofika sehemu tukaenda tukaenda tukaenda, tukafika sehemu tukakuta miti ya miembe hizo miwili mikubwa iko barabarani.
Miwili. Mm.
Tulipofika pale tukakuta moto tu kama mioto tu kama imewashwa hivi, iko huku na huku.
Mm. Mhm.
Tukapita, hatukuogopa, na mimi hata sikuogopa.
Mm. Yeah.
Nikapita,
Mm.
tukaenda kama nusu saa nzima, tukafika kwenye lile zizi.
Mm. Okay.
Lile zizi lilikuwa lina ng'ombe nyingi sana, karibia 100 na
Ni nyingi.
nyingi.
Mm.
Kumbe huyo mwenye zizi huyo na yeye alikuwa na ile tabia ya kisha peleka ng'ombe kwenye kuchunga kule, anafika na anaiba na za ng'ombe za wengine, anaswaga zote anapeleka kwake.
Mm.
Kwa hiyo kama una ng'ombe 100 au una ng'ombe 10, unashangaa zimekuja ng'ombe 5, zingine hujui zilikoenda.
Wow, sawa.
Kumbe yule jamaa anakuwa anachukua anajiongezea yeye kama yeye, na kwake huwezi kufika au huwezi kwenda kumuuliza kwamba hivi bana, hapa kuna ng'ombe zangu.
Mm. Mm.
Umeona, ana ulinzi wa kutosha yule jamaa.
Mm. Sawa.
Naona pale nilikuta kuna Wamasai wako pale, sijui alikuwa amewakodi kutoka huko kwa kwao huko, wana mishale ya kutosha, mikuki ya kutosha.
Mm. Mm.
Umeona, tukafika paka pale, hatukutaka kufikapo kabisa, sababu yeye anaonekana, mimi sisionekani.
Mm. Okay. Yeah.
Asi tukafika kama hapa na kwenye nyumba ile kule, unaiona ile nyumba ile kule hivyo.
Yeah, yeah. Okay.
Tukasimama pembeni kwenye manyasi, umeona, tukawa tunaangalia sasa lile zizi, sababu lile zizi lilikuwa limezungushiwa mataa hivi, ina maana ng'ombe zote zinaonekana usiku huo.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna mwizi wa kuingia, hakuna mwizi wa kufanya nini pale. Ina maana kama ukija kwa mazingira tu ya kawaida hivi, utoboi jamaa yangu, utoboi, labda unatafuta kufa.
Mm. Sawa. Okay.
Umeona? Asi nikasogea bana, mimi nikaenda mpaka kwenye lile zizi, nikawakuta Wamasai wamesimama pale, wamezingira zizi hivi, wengine wana mapanga, wengine wana mishale, wengine wana mikuki, wanaongea tu hapo, wanapiga stori.
Mm.
Nikasogea mpaka pale kwenye lile zizi, sio hawanioni Wamasai.
Mm. Yeah.
Asi nikafika kwanza, nikacheki, nikasimama, nikaangalia. Sasa mimi nilikuwa sijui nilikuwa na mimi na ujasiri gani, sijui nilikuwa nimeshapandikizwa madude ndani, mimi sifahamu.
Mm.
Nilikuwa tu na ujasiri fulani tu ambao mimi nilikuwa hata siuelewi.
Yeah.
Umeona? Nikafika pale nikaziangalia, nikasema sawa. Nikaangalia na njia ya kuzipitishia, nikasema haina tatizo.
Mm.
Nikarudi. Nikafika nikamwambia bwana, Nimeziona.
Mm.
Ila sasa ili zoezi kwa leo tusilifanye.
Mm.
Tufanye kesho.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Kesho mchana tulifanye hili zoezi.
Mm.
Akakubali. Tukawa tumerudi.
Mhm.
Ile kurudi, ile tunarudi njiani,
Mm.
tukakutana na vibibi kizee hivyo
Viwili.
viwili.
Mm.
Vilikuwa vimekaa barabarani, alafu vimewasha moto, vimekaa huku na huku, moto huko katikati.
Mm. Mm.
Alafu vimechomeka mkuki.
Mm.
Yaani ule mkuki wameuchomeka hivi. Walivyochomeka hivi ule mkuki katikati ya barabara. Yaani aka nikanjia kembamba tu, sio pana hivi, ni kembamba.
Okay.
Wamechomeka ule mkuki pale katikati, sawa?
Mm.
Walivyochomeka, alafu umeangalia kama mtu anatoka hivi, wameulengesha hapo kabisa hivi.
Mm. Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Walipokuwa wameulengesha ule mkuki, wakijua kabisa kwamba hivi hawa wanaokuja hawatuoni.
Mm. Okay.
Lazima watafanyaje? Watajichoma kwenye huo mkuki huo.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Na kweli hiyo ipo bro.
Mm.
Ngoja nikwambie hapo kitu kimoja ambacho mimi nishakishuhudia kwenye macho yangu hivi.
Sawa. Okay.
Unaweza ukapita sehemu, unaweza ukapita sehemu ukakuta hiyo sehemu kuna joto sana.
Mm. Mm.
Labda ni usiku unatembea, ukapita sehemu ukakuta mbona kuna joto, yani pa moto.
Mm.
Yani pa moto kabisa. Mpaka wewe mwenyewe ukaguna ukasema, mbona hapa pa moto hivi?
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na unaweza ukawa unatembea kwenye barabara hivi, unaona barabarani kabisa hamna kitu chochote.
Mm. Yeah.
Lakini ukajishtukizia tu umejikwaa, ukadondoka mpaka chini. Alafu tena ukarudi ukainuka, nimedondokaje?
Yeah.
Ukaanza kuangalia kitu kilichokukwaa ukioni.
Yeah.
Ukawa unaona kama vile labda ni manyasi manyasi tu, ila huwezi kuchukulia ile kindani zaidi.
Ndio.
Utasema labda tu nimejikwaa. Kumbe wale mabibi wanapokaa barabarani vile wanategesha kama ni mkuki.
Mm. Okay.
Ina maana ukifika pale ule mkuki labda ukikuchoma au ukajikwaa, au wanaweza kategesha hata jiwe, ukifika ukajigonga mpaka kwenye lile jiwe ukadondoka, wanacheka sana wale mabibi, wanafurahi, wanasema huyo hatuoni.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Umeona?
Mm. Mm.
Huyo hatuoni.
Yeah.
Basi ndivyo walivyokuwa wametegesha sasa na sisi, ila hawakututegeshea sisi, bali na wenyewe walikuwa na kazi zao walizokuwa wanazifanya pale barabarani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo walivyotuona sisi tunakuja, hawakutaka kwanza kukimbia wenyewe mabibi au kuinuka, wakabaki wanatuangalia tu hivi, na mimi nawaangalia hivi, sababu uwezo wa wale watu mimi nilikuwa nao, sababu tayari nilikuwa kwenye yale mazingira ya kishirikina shirikina.
Mm. Mm. Yeah. Wewe unawaona na mwenzio anawaona.
Mwenzangu sikuelewa kama aliwaona, sababu sikutaka kumuuliza.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Tulipowasogelea hivi ule mkuki, tulipofika pale kwenye ule mkuki, mimi nikaupita hivi pembeni.
Mm. Yeah. Mm.
Nilipokwepa hivi wakasemaje, wametuona bana.
Mm.
Wasi wametuona hawa. Kushtukizia tu akainuka wakakimbia.
Yeah.
Wakasema wametuona. Au wametuona, wakakimbia.
Okay.
Wakaacha na ule mkuki pale. Sasa hatukuwa sisi na yale mambo, au mimi nilikuwa sina na yale mambo sana, bali nilipata kamshangao fulani hivi, lakini sikushangaa sana sababu niliona ndio maisha.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Tukawa nimeenda.
Okay.
Nikafika mpaka pale kwa yule mzee, tukalala.
Mm.
Kukakucha asubuhi.
Mm.
Kulivyokucha asubuhi, mimi tena sikutaka tena kushinda pale kwa yule jamaa.
Yeah. Okay.
Kulivyokucha asubuhi akaniambia, alikuja tena akaniambia, jamaa yangu vipi? Na mimi safi. Kwa hiyo leo si utashinda tu hapa, alafu kesho kazi, usiku kazi iende kama kawaida.
Mm.
Nikamwambia hapana, ngoja niende kwanza huu mchana. Njia tuliyopita nimeshaikariri.
Yeah.
Nikatembeko vizuri kwanza, nipaangalie vizuri.
Mm.
Nikaenda mchana huo. Napishana na watu tu kabisa jamaa yangu vizuri.
Okay.
Mpaka nikafika kwenye lile zizi. Nilipofika kwenye lile zizi nikakuta ng'ombe zote zimeshaenda wapi? Kwenye malisho.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kutembelea malisho yote ya ng'ombe zote. Nikaziona ng'ombe nyingi tu zinalisha, ila sikujua kwamba hizi ni za yule, hizi ni za yule, hizi ni za yule.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Nikashinda huko huko mpaka jioni.
Kurudi.
Okay.
Basi.
Mm.
Ilipofika saa 12 hivi saa 1 ndio ikabidi sasa nirudi nije nimpe taarifa bana, mimi naenda kwenye kazi ulioniagiza.
Mm. Mm.
Akasema basi haina tatizo. Nikawa nimechomoka sasa. Ila kabla mimi ile kuchomoka kwenda kwenye hiyo kazi sasa aliyoniagiza yeye, nikamwambia blaza, mimi naenda, ila ninachokuomba ndugu yangu nisaidie.
Mm. Mm.
Haya maisha ninayoishi mimi nimeshachoka.
Okay. Mm.
Napenda kuishi na mimi maisha kama ya kwako.
Mm.
Unaongea na watu, nacheka na watu. Sikupenda na mimi niwe hivi, bali ni tamaa zangu tu za kimaisha.
Ndio.
Nikijua kwamba nitatoboa, nitakuwa tajiri na mimi nitakuwa na pesa, niheshimike hapa duniani kama wengine walivyo.
Eh.
Ananiambia kijana, yani usiwe na wasiwasi ndugu yangu, mbona mimi nimekuona?
Okay.
Kwani mimi huo uwezo nimepewa na nani? Sina yule mzee.
Eh.
Kwa hiyo yule mzee atakusaidia, ila bali na mimi nisaidie tu kwa hili ng'ombe zangu zifanyeje, zirudi.
Sawa.
Ah, jamaa yangu, hiyo siku ndio nilienda kule nikafanya kufuru.
Mm. Ilikuwaje?
Kule kwenye zizi. Kwanza nilifika, kwanza kabla sijaondoka yule mzee akaniambiaje, yule jamaa bane, kama unaenda aka hapa kadawa chukua.
Mm. Eh.
Ukishachukua aka kadawa ukishafika kwenye zizi ukitaka kuziswaga ng'ombe unachukua aka kadawa unaishika tu ng'ombe hata moja hivi,
Eh. Eh. Mm. Aha.
basi utaona tu ng'ombe zinafanyaje, zinakufuata.
Eh. Ndio.
Au utakuwa unaziswaga hata zisiwe zinapiga kelele.
Ndio.
Nikafika pale kwenye lile zizi, ilikuwa ni kama ni saa 4 hivi usiku.
Saa 4 usiku. Eh.
Walikuwa bado wako macho kabisa.
Aha.
Nikafika mpaka kwenye lile zizi nikasimama hivi.